Story zimezidi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukiachana kwenye mitandao ya kijamii pia kwenye media kubwa tofauti tofauti zimekuwa zikiripoti juu ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022. Tunaamini hiyo siku ni siku ya Valentine, lakini kumekuwa kuna story nyingi ambazo zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini kwa mimi leo hii nataka niziweke pembeni kidogo, nikuletee story nyingine ambayo inamhusu huyu jamaa, lakini baadaye ukija kuconnect inaweza ikawa sio story ambayo watu wanakuwa wanaifikiria zaidi. Sasa imekuwaje mpaka nakuletea hii story? Ni kutokea huko nchini Marekani, Miami. Kumekuwa na story kubwa sana ambayo inaendelea baina ya Diamond Platnumz na msanii kutokea India anaitwa Diljit Dosanjh. Bana, huyu jamaa ni msanii mkubwa sana. Ukiongelea wasanii wenye mafanikio kwenye muziki wa India, basi huyo naye yupo na anafanya vizuri zaidi na ni mtu maarufu kweli. Ukiangalia wafuasi wake ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, utagundua kuwa huyu jamaa ni mtu mkubwa. Lakini ukubwa wake sasa unaleta impact ipi kwenye Bongo Flava? Tunaamini wasanii wanaotokea India wana mashabiki wengi zaidi duniani kutokana na muziki wanaofanya, lakini pia style na video na uchezaji wao umekuwa wa tofauti na kuwafanya Wahindi wawe wenyewe tu kwa style yao ya muziki. Sasa hii tunaiangalia kwa upande wa msanii huyu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Je, ataweza kwenda sawa na muziki wa India? Ataweza kuruka kama wanavyoruka wa India? Tuendelee kuifuatilia hii story, lakini wawili hawa wako huko Marekani, Miami, bichi moja kali sana ambao wameonekana wakifanya video. Lakini ukipita pia kwenye account ya Instagram ya manager wa msanii huyo Diamond Platnumz, utakutana na video ambayo kama wanaangalia tukio ambao walikuwa wakilifanya kwenye screen hivi, wamekaa lakini wanaangalia ni kitu gani kinaendelea. Na mara nyingi hii inafanyika pale ambapo msanii anataka kuangalia ni kitu gani amekifanya kwenye video. Hii inamaanisha kabisa wawili hawa wapo huko kwa ajili ya project. Okay, sasa cha muhimu na cha msingi zaidi ni kufanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, ili hapo baadaye usije ukapitwa na story nyingine zaidi, na kama kuna video basi tutakujuza. Lakini sasa dot hii ambayo nilikuwa nataka ni kuconnect kuhusiana na ile story ambayo inamhusu Zuchu, kwamba je, Zuchu na Diamond tarehe 14 kutakuwa kuna jambo lolote? Lakini mpaka hivi sasa tunaona kabisa msanii huyo yuko huko Marekani akiendelea kumalizia project zake hizo. Sijui ni maandalizi ya album au ni project ya pembeni nje na album, au inaweza ikawa ni project ya Diljit Dosanjh, atakuwa labda amempa Diamond Platnumz. Hivyo kaa karibu na Msasa Media, tutakuletea story zote hapa hapa. Fanya tu una subscribe kupitia YouTube channel yetu Msasa Media.